Takribani miezi 12 imepita sasa tangu tumshuhudie bondia Tony Rashid Ngongo AK47 au Bad Bele apande ulingoni dhidi ya bondia Bongani Mahlangu kutoka nchini Afrika Kusini katika pambano lililofanyika hapa nchini Tanzania. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2022 ambapo Tony Rashid alishinda katika pambano hilo lililokuwa na raundi 12. Sasa Tony Rashid anarejea tena ulingoni kwa ajili ya pambano lake lingine. Atakuwa anapambana na bondia kutoka nchini Afrika ya Kusini Sabelo Ngebinyana, ambapo katika pambano hilo atakuwa anamsindikiza bondia Selemani Kidunda ambaye yeye atapigana na bondia Patrick Mukala kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa Tony Rashid siku hiyo tarehe 26 katika ukumbi wa Ubungo Plaza pia atapambana na bondia huyu Sabelo Ngebinyana kutoka huko nchini Afrika Kusini. Na katika pambano hilo linatarajia kuwa na ushindani mkali ukizingatia Tony Rashid hajapigana kwa muda mrefu. Sasa nikukumbushe tu usiku huo mikanda mitatu itakuwa inawaniwa katika siku hiyo ya tarehe 26 ndani ya ukumbi wa Ubungo Plaza, ambapo mkanda wa Africa Boxing Union IBU Super Middleweight utakuwa ni kati ya bondia Selemani Kidunda dhidi ya Patrick Mukala. Lakini pia mkanda wa Africa Boxing Union IBU Super Bantamweight ni kati ya Tony Rashid na bondia huyo kutoka nchini Afrika Kusini Sabelo, na pambano lingine litakuwa ni kati ya bondia Oscar Richard dhidi ya bondia Adam Mbega, pambano la kuwania mkanda wa TPBRC. Sasa kutakuwa na mapambano mengine katika usiku huo, si pambano kubwa hilo la Selemani Kidunda ama pambano lingine la Tony Rashid. Mapambano mbalimbali pia yatafanyika katika usiku huo. Omari Bakari atapigana na Muksini Chizota. Pambano lingine ni kati ya bondia Abdul Kusila atapambana na Msabaha Salum. Lakini pia kutakuwa na pambano kati ya Alex Kachelewa atapambana na Hashimu Chisola. Pambano lingine ni kati ya Baraka Mtange, yeye atapambana na Twalibu Mchanjo. Lakini pia Mwinyi Mzengela atapambana na Ajemi Amani. Bila kusahau bondia Emmanuel Mwakyembe, yeye atapambana na Abedi Zeko. Pia Halima Bandola, mwanadada huyu, yeye atapambana na mwanadada mwenzake Flora Machela. Kwa hiyo hayo ni mapambano yaliyo chini ya kampuni ya Kemon Sports, ambayo ni kampuni inaongozwa na mwanadada ambaye anakuja vizuri katika ulimwengu wa ngumi. Si mwingine ni Sada Salum, mwanadada ambaye amepewa dhamana ya kuandaa mapambano haya na ni promota ambaye kusema kweli anakuja kwa kasi ya hali ya juu katika masuala mazima ya kuandaa mapambano haya ya ngumi. Kwa hiyo ni muhimu kuwapa support pia wanadada ambao wanajitokeza kwa ajili ya kuandaa mapambano mbalimbali ya ngumi. Kutoka JWTZ, Selemani Kidunda atapigana na Patrick Mukara kutoka jimu ya bondia mkongwe kabisa Roy Jones ya Afrika Kusini. Kiufupi hii ni kambi ngumi. Kwa hiyo tutegemee kuona burudani ya kutosha kabisa kwa wote. Mabondia hao wawili wanacheza mchezo mmoja, wote wana minguvu, niweze kusema hivyo, wote wazee wa KO. Hii ni zaidi ya vita, haijawahi kutokea. Ni mwendo wa jambo afande na Bamutu batajisokota benyewe kumnyavu. Itafahamika ndani ya Ubungo Plaza tarehe hiyo 24 mwezi wa pili mwaka 2023. Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Abedi Zugo. Pambano hili ni vita ambavyo havijawahi kutokea. Vita hii itaifanya mji wa Mbeya watulie katika TV kuangalia nani anayetakiwa awe anaiwakilisha Mbeya katika boxing. Emmanuel Mwakyembe na Abedi Zugo. Abedi Zugo yeye tangu aanze ngumi za kulipwa hajawahi kupigwa, yani kupoteza mechi hata moja. Je, Abedi Zugo atatoboa mbele ya Mwakyembe na abaki na rekodi yake au Mwakyembe atavunja rekodi ya Abedi? Ni jambo la kusubiri na kuona. Pambano lingine, Oscar Richard na Adam Mbega. Hii ni vita ya Mabibo na Manzese. Tunaenda kuishuhudia pale katika ukumbi wa Ubungo Plaza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023. Nani atakuwa mbabe siku hiyo? Tusubiri pambano hilo. Lakini pambano la kuvutia kabisa ambalo hata mimi sitapenda kulikosa Ni ile kati ya mwamba kabisa Tony Rashid, yeye atakuwa ulingoni siku hiyo akipambana na bondia Sabelo Ngebinyana kutoka nchini Afrika Kusini. Kumbuka mwamba Tony Rashid yeye amekaa kimya kwa muda mrefu sasa. Mfalme huyu King of the Ring anarudi tena kwa ajili ya kutetea ubingwa wake wa ABU. Nikukumbushe mapambano ya hivi karibuni ya bondia Tony Rashid. Kama nilivyokuambia, ni hilo pambano alilocheza na bondia Bongani Mahlangu, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2022, pambano la raundi 12 ambapo bondia Tony Rashid alishinda katika pambano hilo. Pambano lingine la hivi karibuni ilikuwa ni la mwaka 2021 tarehe 23 mwezi wa 10 dhidi ya bondia Amri Omari, ambapo Tony Rashid alishinda katika pambano hilo kwa TKO. Ilikuwa ni TKO ya raundi ya 3 katika pambano lilikuwa na raundi 10, alimchapa vizuri Amri Omari. Pambano lingine hili alipoteza ni lile pambano alilocheza na Bongani Mahlangu. Pambano lao hili lilifanyika tarehe 3 mwezi wa 9 2021. Kumbuka Tony Rashid alipoteza pambano hili katika raundi ya mwisho kabisa, raundi ya 12, kwa maana kwamba pambano hili lilikuwa na raundi 12. Kumbuka Tony Rashid pia ameshafanya vizuri katika mapambano mengine kadha kadha. Nikukumbushe tu mapambano ambayo ya mabondia ambao wanafahamika na watu wengi. Haidari Mchanjo alipigana na Tony Rashid mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2019 ambapo pambano hili liliisha kwa sare, lakini mara ya pili Haidari Mchanjo alichapwa na Tony Rashid katika pambano lilikuwa na raundi 10 na lilifanyika tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2019. Pia Tony Rashid alishacheza na mabondia kadha kadha mwingine kama Tampere Mahurusi, ambapo Tony Rashid pia alishinda katika pambano hili kwa KO ya raundi ya 6. Pambano lilikuwa na raundi 8, lilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018. Pia bondia Tony Rashid alifanya vizuri alivyocheza na bondia Isa Nampepeche, lakini walitoka sare mabondia hao. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2018. Pia Tony Rashid atakumbukwa vizuri kwa pambano lake dhidi ya bondia Yamikani Mkandawile, ambapo Tony Rashid alishinda kwa KO ya raundi ya pili. Pambano hili ilikuwa na raundi 10 ambapo ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2020. Pia Tony Rashid atakumbukwa katika pambano lake ambapo pia Tony Rashid alimchapa bondia Saidi Zungu katika pambano lilikuwa na raundi 6 na ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2018. Kwa hiyo Tony Rashid ana historia ya kufanya vizuri. Kumbuka Tony Rashid ndiye bondia nambari 1 kwa hapa nchini Tanzania kwa sasa na ana hadhi ya nyota 3.5, na vile vile ameshacheza jumla ya mapambano 18. Katika hayo mapambano 18 ameshinda mapambano 14 huku akishinda kwa KO mapambano 10. Amepoteza mapambano mawili huku pambano moja akipoteza kwa KO na kutoka sare mapambano mawili. Sasa nini mtazamo wako kuelekea katika pambano kubwa kabisa hili la Tony Rashid na Sabelo Ngebinyana kutoka nchini Afrika Kusini? Pambano litafanyika tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2023 katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Lakini pia pambano lingine kubwa kabisa ni kati ya bondia Selemani Kidunda dhidi ya bondia Patrick Mukala kutoka Demokrasia ya Kongo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel hii ya 1news Tz.